Anza kuelekea mechi ya tarehe 19. Pengine mapokezi haya mashabiki wamekuwa wengi sana tofauti na ilivyotarajiwa hapo awali. Unadhani ni kimewavuta zaidi?
Kikubwa ni timu yao, the way timu ilivyochange, the way timu ilivyobadilika.
Asante, naomba nimkaribishe sasa
Sawa, chini ya mwalimu timu tumeiona tangu tumeanza na Jwaneng Galaxy, tumekwenda tumecheza na nani?
Ahmed Ali, waandishi wa habari. Ahmed Ali yuko kule, anakwenda kufungua sasa.
Tumecheza na Wydad Casablanca. Kwa moja kwa moja unaona kabisa kwamba timu imebadilika, fitness iko hali ya juu, na ndio maana watu wana morali.
Semaji la kafu linakwenda kufungua mambo yale.
Na Simba siku zote huwa hainaga jambo dogo kwenye mechi za kimataifa. Kwa hiyo tushasahau yote, tunaelekea sasa kwenye mashindano yetu, na ndio maana unaona hamasa zimekuwa kubwa, sio leo tuona una leo, lakini hamasa tangu majuzi sisi tunaendelea na hamasa upande wetu, upande wa Karume. Kwa hiyo ndio maana unaona mashabiki wamejazana wengi, kwa sababu wana uhakika na timu yao kitu inachokifanya ndani ya mashindano ya kimataifa.
Pengine Benchika amehusika kwa kiasi gani kuibadilisha timu?
Benchika amehusika vikubwa sana, kwa sababu Benchika tangu aichukue timu tumeiona timu inakuwa na hamasa, kwa sababu mwalimu mwenyewe vile vile ni mtu wa hamasa. Tangu aje wewe umeona alivyohojiwa kwenye press, kwa hiyo hamasa imekuwa kubwa kwake na ndio ameweza kutuhamasisha, na ndio maana umekuta watu wengi wamehamasika kwa sababu wameona kazi aliyokuwa anaifanya Benchika.
Tulia, tulie. Njoo nunue tiketi kwenye gari ya matangazo, gari kubwa ya matangazo. Pia pembeni ya gari ya matangazo kuna gari ndogo ya kuuza tiketi shilingi 3,000.
Kwa sababu mechi the way ilivyocheza na ASEC Mimosas ni tofauti ilivyoenda kucheza na Jwaneng Galaxy, ni quite different ilivyoenda kucheza na nani?
Zipo 10,000, 20,000, 30,000 pamoja na 150,000 platinum.
Ilivyoenda kucheza na Wydad Casablanca. Sio kitu kidogo ndani ya uwanja wa Wydad Casablanca, Wydad yaombee mpira uisha, anaenda kutufunga dakika 94 tena kwa dakika za refari.
Njoo kwenye gari ya matangazo. Pia pembeni ya gari ya matangazo kuna gari ndogo mtu yani kadi iko hapa, hata kama hauna kadi pale, njoo hapo utanunua tiketi yako.
Kwa ndio maana unakuta watu wana hamasa kubwa, wana uhakika timu yao sawa inaenda kuwapa kitu, na ndio maana watu wengi waona wamehamasika kuja kuisupport timu yao.
Tunachokwambia tarehe 19, iwe jua iwe mvua, Aton Mang'ati Aton Masai, Wydad lazima ataondoka bila kuaga.
Watu wanasema Onana wa Robertihno, Onana na Benchika vitu viwili tofauti, kwamba fitness imeongezeka uwanjani kwa wachezaji. Pengine hii imekuwa ni kweli inathibitika kwamba kulikuwa na tatizo la kocha wa viungo kwa upande wa Simba.
Tunakwambia msafara wa macho wa Simba na wapo, tunawaona wenye kejeli wananyukanyuka, wenye mageti wana tiketi mpo.
Hii ni kweli, mwalimu wa viungo alikuwa anamuangusha mwalimu Robertihno. Mwalimu wa viungo alikuwa anamuangusha Robertihno, lakini Mr.
Kama kuichukia Simba unaona dawa, basi maisha
Benchika, mwalimu alokuja naye Mr. Kamari alishawahi kuhudumu katika timu ya taifa ya Algeria ile iliyochukua kikombe sawa AFCON Misri.
NMB Benki wapo kukuhudumia.
Kwa hiyo ndio maana unakuta wachezaji wote wamefanya nini, wamebadilika.
CRDB Benki watakuhudumia.
Alafu vile vile wachezaji wamekuwa na hamasa kubwa na wamekuwa na morali kubwa, wanajituma ili kuweza kumuonyesha mwalimu, ili kuweza kupata namba katika kikosi cha kwanza cha timu ya Simba.
Njoo na kitambulisho chako cha NIDA au namba ya NIDA au njoo na leseni yako ya udereva. NMB Benki, CRDB Benki watakuhudumia.
Ndio maana umeona wachezaji vile vile hamasa nayo imekuwa kubwa kwao kutokana na fitness nao imekuwa ya hali ya juu vile vile.
Ahmed Ali, semaji la kafu, uwanja wa kafu, viwanja hivi.
Chama ameanza benchi katika mechi mbili mfululizo za kimataifa.
Kiongozi huyo anakuambia leo, anakuambia watu wa msimu wapo.
Wengi wanasema kwamba pengine kuna namna kocha akashindwa kuingia kwenye mfumo wa Chama. Hii kwenu wewe unaonaje?
Hapana, sio mfumo, ila kutokana na yani mfumo ulioenda kutumika ugenini, sawa. Kule tumeenda kutafuta sare au kwenda kuzuia, umeelewa? Ndio maana unakuta Chama kaanzani kazi ya benchi, kwa sababu kiuhalisia
Naomba tupoze, nitakutafuta hapa hapa.
bwana. Kitakachoanza na mechi na Wydad Casablanca kasoro Kanuti, kwa sababu Kanuti ana kadi tatu za njano. Kwa hiyo mimi kuhusu swala la Chama sina doubt na kiwango cha Chama. Chama kiwango chake ni kikubwa tu na ni kizuri, lakini wasiwasi.
Pamoja na kwamba mnashika nafasi ya mwisho katika kundi lenu, pengine unadhani matarajio yenu mashabiki wa Simba bado mna imani kwamba mtatoboa kwenye hili kundi?
Mimi nadhani kama mwaka jana mpaka inafika mechi ya tatu tuna pointi 3, tunashika nafasi ya 4, lakini mwisho wa siku Simba ameshika nafasi ya pili, ameenda robo finali. Yaani Simba ni timu kubwa. Timu kubwa siku zote inajua ijipange vipi. Umeelewa? Sisi mwaka jana mechi ya kwanza tumeenda tumepigwa na Horoya, mechi ya pili tumepigwa na nani? Tumepigwa na Raja Casablanca. Tulikuwa tuna hata pointi moja, lakini mwisho wa siku tumetumia mechi tatu kwenda robo finali. Sasa itakuwa hii tayari tuna pointi 2. Yaani si hatuna wasiwasi, anakufa Wydad tuna pointi 5, tunatoka hapo tunaenda kwa Seki tunachukua pointi 3 au sare. Tukirudi hapa tunamsubiria Jwaneng Galaxy, tunakuja tunamalizana naye. Kwa hiyo mimi sina doubt juu ya hilo.
Kwenye mechi ya jana ambao mlishinda goli 3-0 dhidi ya Kagera Sugar, baadhi ya mashabiki kidogo walijawa na imani kwa kocha Benchika, lakini pia kwa timu yenyewe. Pengine hii mwamko wa mashabiki unaokuja kwa sasa kwa kuvizia matokeo mazuri, hii kwenu imekuwa tabia ya aina gani na itaisha lini?
Yaani kiuhalisia sawa, timu imebadilika. Sawa, ukiangalia mechi ya kwanza, mechi tuliocheza na Jwaneng Galaxy, ukienda mechi tuliocheza na Wydad, fitness ya wachezaji ni tofauti, commitment ya wachezaji ni tofauti. Yaani kila kitu unachokiona cha Simba kimebadilika, kwa sababu mwalimu ni mkubwa na wachezaji nao ni wakubwa, ndio maana timu iko katika hali ile. Na jana ilikuwa kama ingekuwa sio makini sawa wa mafuadi wetu katika jinsi gani tulivyokosa magoli. Yaani jana yule alikuwa anakufa zaidi ya goli 9. Umeelewa? Kwa sababu Kanuti peke yake amekosa goli 3. Sawa, Jean Baleke goli 2, John Bocco goli 1. Kwa goli zote ukiunganisha walikuwa wanafungwa goli 10. Alikuwa anamtaka amtie adabu Mecky Maxime kutokana na jeuri aliyoionyesha kwenye press. Kwa ndio maana unaona timu imecheza kwa kiwango kile.
Baleke watu wengi wanamlaumu kwamba pengine anakosa umakini na utulivu, pengine wanasema ana utani mwingi. Hii ni kweli?
Hapana, ni masuala ya kimpira tu. Swala la mchezaji kukosa nafasi ni vitu vya kawaida. Sawa. Na ukiangalia mastreka wengi katika ligi ya klabu bingwa, striker ambaye mwenye goli mbili ni mastreka wawili tu, lakini waliobakia wengi waliofunga ni viungo. Na mpaka sasa hivi hamna mtu hata mwenye goli nne. Kwa hiyo moja kwa moja unaona kwamba sio utoto, ila isipokuwa ni mpira. Yule ni kijana mdogo na mchezaji sio lazima unapokosa goli unune, hapana. Mpira ni sehemu ya kuenjoy na ndio maana unaona naye anaenjoy. Umeelewa bwana? Kwa hiyo sio utoto, ni hali ya mpira tu ya kawaida.
Mashabiki unaambiaje Tanzania nzima kuelekea tarehe 19?
Mashabiki wa Simba tujitokeze kwa wingi. Yaani we just forget about all we pass. Tuangalie sasa nini tunachoenda ukifanya. Haya sasa si ndio mashindano yetu. Kwa hiyo tujitokeze kwa wingi, tununue tiketi ili tuweze kuisupport timu yetu. Kwa hiyo juu ya hilo mimi sina shaka, sina doubt.
Wasiyemwambia aje Mbagala leo amekuja. Waliomwambia asije Mbagala leo amekuja.
Hamna, ile ilikuwa ni hasira tu, hamna chochote vile. Mbona wamempokea sasa? Kwa hiyo hakuna tatizo kama hilo, no doubt.
Pamoja sana.
Pamoja.